Nikualike tena ewe mfuatiliaji wa makala fupi ya Tatu za Leo popote pale ulipo, makala ambayo hukukusanyia habari tatu kwa siku ambazo zimepata kipaumbele katika vyombo vya habari mbalimbali. Na mtayarishaji wako ni mimi Mwanailu. Leo katika Tatu za Leo ninazo tatu kutoka sehemu tatu tofauti duniani. Naanzia Marekani ambapo Rais Donald Trump wa Marekani jana alivaa barakoa kwa mara ya kwanza hadharani, ikiwa ni ishara ya kusalimu amri kwa shinikizo la kumtaka kuwa mfano kwa umma wakati janga la korona likiendelea kuitikisa nchi yake. Trump alionekana akiwa amefunika pua na mdomo kwa kutumia barakoa yenye nembo ya rais alipotembelea hospitali moja ya kijeshi nje kidogo ya mji mkuu Washington. Trump ambaye amekuwa mkosoaji mkubwa wa sharti la kuvaa barakoa, mara kadhaa ametetea jinsi utawala wake unapolishughulikia suala la korona, licha ya kwamba Marekani ndiyo taifa linaloongoza duniani kwa maambukizi pamoja na vifo vinavyotokana na ugonjwa wa korona. Nchini Malawi tunamkuta rais mpya wa Malawi asema undugu hauna madhara kazini. Rais mpya wa Malawi Lazarus Chakwera amewajibu waliomkosoa baada ya kutangaza baraza la mawaziri lenye mawaziri 31 huku mawaziri sita kati yao wakiwa ni ndugu wa familia moja. Nimefanya uteuzi kwa kuzingatia sifa kwenye kazi. Sidhani kama uhusiano wao wa kifamilia, kabila au dini unatuathiri. Undugu hauna madhara kama wanajua majukumu yao, alisema Chakwera. Rais Chakwera anadaiwa kuteua baadhi ya mawaziri akiwemo mume na mke na wengine ni kaka na dada yake, huku asilimia 70 ya baraza hilo ikidaiwa kuhusisha watu wa jamii moja na yeye. Mwanaharakati wa masuala ya kijamii Mkotama Katenge Kaunda alisema hatua hiyo inakera kwa kuwa rais aliahidi kwamba Malawi mpya itakabiliana na upendeleo pamoja na ukiritimba. Taarifa hiyo kutoka nchini Malawi ni ya pili katika Tatu za Leo. Magufuli amteua bosi mpya TIC. Rais JPM amemteua Dr. Maduhu Kazi kuwa mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania, yani TIC, ambapo kabla ya uteuzi huo Dr. Kazi alikuwa ni meneja wa idara ya sera za kibajeti na madeni wa Benki Kuu ya Tanzania, yani BOT. Dr. Kazi anachukua nafasi ya Godfrey Mwambe na uteuzi huo umeanza rasmi leo hii Julai 12, 2020. Taarifa hii ya Dr. Kazi inatukamilishia tatu zetu za leo.